Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maftaha Abdalla Nachuma, mbunge wa Mtwara Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwafahamisha wananchi kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa amani na utulivu vinatamalaki nchini wakati wote bila kujali nyakati au majira mbalimbali katika mwaka. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limejipanga vizuri kudhibiti vitendo mbalimbali vya uvunjaji wa sheria ikiwemo fujo au aina yoyote ya ukosefu wa amani vinavyoweza kusababisha wananchi kushindwa kushiriki katika shughuli zao za kila siku ikiwemo kushiriki katika michakato ya chaguzi mbalimbali zinazofanyika nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Jeshi la Polisi inaendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa askari wake wa ukakamavu, upelelezi na kuongeza vifaa vya kutenda kazi ili kuwajengea uwezo na weledi mkubwa wa kuweza kuzuia na kukabiliana na vitendo kama hivyo vinavyojitokeza nyakati za uchaguzi.
Mheshimiwa Maftaha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani, kumekuwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wa wilaya na mkoa ambao wameweza kuratibu vikundi mbalimbali kwa ajili ya kufanya uhalifu kwenye uchaguzi unaotarajia kufanyika mwaka huu 2020. Je, serikali, Mheshimiwa Waziri yuko tayari hivi sasa kuja Mtwara kuweza kuchukua ushahidi ambao nitampatia kwa mikono yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, manispaa ya Mtwara Mikindani kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wanawatumia baadhi ya askari polisi kwenda kuwafanyia hujuma wapinzani usiku saa 8, saa 9 na kuwagongea majumbani kwao na kuwakamata bila sababu yoyote ya msingi na kwenda kuwaweka ndani eti kwa sababu tu wanafanya kazi ya kunadi chama cha wananchi CUF na vyama vingine vya upinzani. Je, serikali iko tayari hivi sasa kuwachukulia hatua askari wa aina hii wanaotumika kwa ajili ya chama tawala?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maftaha Gachuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza ameuliza kama nipo tayari kwenda kuchukua ushahidi. Nimhakikishie kwamba niko tayari kufanya hivyo kama ushahidi huo ni kweli anao. Lakini swali lake la pili ametoa tuhuma nzito kwa jeshi letu la polisi kwamba linashirikiana na vyama, sijui chama gani, lakini mimi nimhakikishie Mheshimiwa Maftaha na waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kwamba tunavyotambua na ilivyo kabisa, sio tunavyotambua na uhalisia ulivyo, jeshi letu la polisi kwa kiwango kubwa linajitahidi kufanya kazi zake kwa kufuata weledi na sheria na maadili. Kwa hiyo kwa kuwa yeye Mheshimiwa Maftaha ambaye mimi namheshimu sana kama ni miongoni mwa viongozi sio wengi sana makini wa upinzani, anaweza kusema na ushahidi wa jambo kama hilo, wa tuhuma hizo nzito. Imani yangu ni kwamba nitakapokuwa nimeambatana naye kama alivyoomba katika swali la msingi, basi atatupatia ushahidi huo ili tuweze kuchukua hatua.
Tunaendelea swali la Mheshimiwa Zitto Ruyagwa Kabwe litaulizwa, mbunge wa Kigoma Mjini, litaulizwa na Mheshimiwa Heche.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma Mjini, Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Idara ya Uhamiaji inawajibika kuhakikisha Watanzania wanaoishi nje ya nchi wanapata huduma bora za uhamiaji wanapofika kwenye balozi zetu nje ya nchi. Maafisa wa uhamiaji waliokuwa wanatoa huduma za uhamiaji katika balozi zetu ama wamestaafu au wamemaliza muda wao wa kuhudumu katika balozi walizokuwa na wamerejea nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha huduma bora za uhamiaji zinaendelea kutolewa kwa raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi, tayari serikali imewateua maafisa watano kutoka idara ya uhamiaji ambao wamepatiwa mafunzo ya kuhudumu katika balozi, na kwa sasa idara ya uhamiaji kwa ushirikiano na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha taratibu za kuwapeleka maafisa hao kwenda kuhudumu katika balozi walizopangiwa.
Mheshimiwa Heche.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amesema serikali imeteua maafisa watano, na tunajua kwa miaka 5 hii ya uongozi wa awamu hii maafisa wengi wamerejeshwa Tanzania, na hiyo balozi nyingi hazina maafisa kwa sababu ya hofu labda za ambazo wanazijua ndani ya chama chenu. Sasa mabalozi watano tu katika balozi, maafisa watano tu katika balozi nyingi ambazo ziko kwenye nchi mbalimbali, hamuoni kwamba mnawapatia Watanzania wanaoishi nje ya nchi matatizo ya kupata huduma ambayo ni ya kimsingi? Swali la pili, tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka huu serikali ilisitisha matumizi ya pasipoti za zamani. Na mheshimiwa, tunajua Watanzania wanaoishi nje ya nchi wanahitaji pasipoti ambayo ndio inawapa uwezo wa kuishi huko wanakoishi na kufanya shughuli zao. Ni lini serikali itahakikisha Watanzania wanaoishi huko wanapata huduma hii kwa haraka ili wasionekane kama wamekuwa condemned kurudishwa huko kwa sababu hawana pasipoti?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Heche ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimhakikishie kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haina hofu. Ni swala la utaratibu tu kwamba kama ambavyo nimeeleza kwa jibu la msingi kwamba kwa kutambua upungufu huo wa maafisa wa uhamiaji ndio maana maafisa watano wako mbioni kupelekwa wakati wote. Hata hivyo, nataka nimhakikishie kwamba kutokuwa na maofisa wa uhamiaji katika kila balozi hakumaanishi kwamba wananchi au wageni wanaotaka kupewa huduma hizo wanashindwa kupata. Kwa sababu kwanza, hivi sasa hivi tuna mfumo wa uhamiaji mtandao ambao nitauelezea kwa kifupi ili pamoja na mambo mengine utakuwa umeweza kukava lile swali lake la pili. Kwa mfumo wa uhamiaji mtandao ambao unahusisha uhamiaji kwa maana e-passport, e-visa, e-permit pamoja na e-gates umerahisisha sana kutoa huduma kwa wananchi, kwani sasa hahitaji mwananchi kwenda moja kwa moja kwenye ofisi zetu, na badala yake anaweza kwenda kwenye mtandao tu na kujaza fomu zake na kuweza kupata huduma. Hata hivyo, maafisa ambao wapo katika balozi zetu wameshapata training juu ya matumizi haya ya uhamiaji mtandao, na pale ambapo wananchi ama wageni wanapohitaji huduma hizo kwa maeneo ambayo hakuna maafisa wa uhamiaji, basi maafisa mambo ya nje waliopo katika balozi zetu huwa wanatoa msaada kwa wale ambao wanahitaji huduma. Kwa kuzingatia maelezo hayo kwa ufupi, ni dhahiri kwamba uchache huu wa maofisa ambao ameuzungumzia Mheshimiwa Heche hauna madhara yoyote mpaka sasa hivi kwa huduma mbalimbali za raia na wageni ambao wanataka kuzipata katika balozi zetu nchini, katika balozi zetu duniani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani.